Askofu amenitambulisha,
Because already Archbishop mentioned me.
kwa hiyo tutakwenda moja kwa moja
So let's go where to hear the word of God.
kusikia neno la uzima. Neno ni chakula.
The word of God is a food.
Neno ni chakula.
The word of God is a food.
Neno linatupa maarifa.
The word of God gives us a knowledge.
Na Biblia inasema katika Mithali 12, Mithali sura ya 12 mstari wa kwanza, kila apendaye mafundisho
And the Bible says, sorry, in Proverbs chapter 12 and verse 1, one who loves teachings also love knowledge.
hupenda maarifa. Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Naomba uinue mkono wako juu, inua mkono wako namna hii, sema e Bwana Yesu.
Raise your hands. Say, oh Lord Jesus.
Sema tena, e Bwana Yesu, naomba unihudumie
Again, oh Lord Jesus. I want you to help me for your word.
kwa neno lako. Asante Yesu kwa sababu umenisikia.
Thank you, Jesus, because you have heard me.
Amen.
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 Asubuhi ya leo ninayo heshima na unyenyekevu
This morning, with the honor and with the humbleness before God for to give me the chance and this opportunity also to share
mbele za Bwana kwa ajili ya kunipa nafasi na kibali cha kushiriki pamoja na watakatifu wa Bwana
with the one of Christ the word of God.
maneno ya uzima. Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Wangapi wako na amani?
How many who are happy?
Sijawaona bado. Wangapi wako na amani?
How many who are comfort?
Wangapi wako na furaha?
How many who are happy?
Wangapi wanaamini asubuhi ya leo ni njema kwao?
How many who believe that this morning is good for them?
Unapunga mkono alafu unapiga makofi kwa Bwana Yesu.
Raise, clap your hands to Jesus.
Amen.
Amen.
Amen. Na siku ya leo tutakwenda kujifunza neno la Mungu
And today, we are going to read the Word of God for the short time.
kwa muda mfupi sana, lakini ninamwamini Roho Mtakatifu
But I believe the Holy Spirit that is going to minister for us for these few times.
kwamba atakwenda kutuhudumia kwa hizo dakika chache. Liko jambo ambalo kwa neema ya Mungu litabadilisha mtazamo wako, mtazamo wako itabadilisha na kukutoa kwenye hatua moja na utakwenda kwenye hatua nyingine.
There is a word which, for grace of God, it is going to change your mind, to change your thoughts, to change and to remove you from the one stage and you will go to the another stage.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Na somo letu asubuhi ya leo
And our subject this morning, it has a title which says,
lina kichwa kinachosema sababu zinazofanya watu
reasons which makes people
kutofikia kusudi la Mungu.
not reach the purpose of God.
Kusudi la Mungu.
The purpose of God.
Wakristo wengi wanaomba.
Many Christians, they pray.
Wakristo wengi wanatoa sadaka.
Many Christians, they give offerings.
Wakristo wengi wanakuja kanisani.
Many Christians, they came in the church.
Wakristo wengi wanajitahidi sana,
Many Christians, they do better they can.
wakitamani yale ambayo wanafundishwa
They desire things which they will be taught and they been about God that they can reach the time when the Bible told them to be.
na kuambiwa kwa neno la Bwana wafikie mahali ambapo Biblia inawaambia. Lakini cha kushangaza, kwa miaka utawakuta Wakristo hao hao wako pale pale.
But for bad luck, in many years, you reach that Christians, they still the same ways.
Swali, swali, kwa nini hatufiki mahali ambako Mungu ametamani tufike?
Questions. Why? Why don't we reach the place God He wants us to reach?
Na asubuhi ya leo tutaangalia sababu chache
And this morning, we are going to see the few reasons which makes Christians, why don't we reach?
zinazosababisha kwa nini hatufiki.
Don't we reach there?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Sababu ya kwanza ambayo imewafanya Wakristo wengi
First reason which makes many Christians
wamebaki katika nafasi ile ile
that they remain in a normal situation.
tangu ameokoka, anakuja kanisani, anatoa sadaka, amejitahidi kuwa mwaminifu,
The day when they say he came in the church, he give offerings, and he do good to God,
lakini bado kiwango ni kile kile.
but his church is still there.
Sababu ya kwanza ni kuto kujitambua ama kuto kuielewa nafasi yako.
The first reason is a known of your Your place.
Kuto kuielewa nafasi yako.
You don't know your place.
Kama kuna kosa kubwa
This is, if there is a big mistake
linalowafanya watu wengi washindwe kusogea mahali walipo,
which make people never move the place they are,
ni kuto kuielewa nafasi yako ndani ya kanisa,
they don't know their place, their chance in the church.
ni kuto kuelewa nafasi yako ndani ya jamii,
They don't know their place, their church in the society.
ni kuto kuielewa nafasi yako ndani ya taasisi ambayo umewekwa na unafanya kazi.
Lack of knowledge in the department you are, how to do.
Haitoshi kusema nimeokoka.
It's not enough by saying that I'm saved.
Ni kweli kabisa tumeokoka, ni kweli kabisa tumeokoka, na sisi ni wana wa Mungu.
It is really we are saved. It is really we are saved. And we are a son of God.
Lakini baada ya kuja kanisani, baada ya kuingia kama kusanyiko, kila mmoja wetu ana nafasi ambayo amepewa, na asipotumikia hiyo nafasi,
After coming in the church, after entering in the church, every one of us, he has a chance to be given. If he don't work by that chance,
kuna uwezekano mkubwa asiendelee ama asisogee, asipate hatua nyingine, kwa sababu anatumikia nafasi sio ya kwake.
there is a bill he can make it, cannot continue. He cannot move, cannot get another chance because he does work in place which is not his place.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Watu wengi tumejipa matumaini kwa sababu Biblia inatuambia kwenye Petro wa kwanza
Many people, we give ourselves hopes because the Bible told us in book of Petro, First Petro, and chapter 2, verse 9, it says, change, you are a good creation,
sura ya 2 mstari wa 9 anasema, bali ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme,
a priest and a priest of kingship,
akasema taifa takatifu,
and a national, whole national,
tena watu wa milki ya Mungu.
man of God.
Manake ni kweli kabisa sisi ni mzao mteule,
It is mean that we are a good creation
halafu tumezaliwa katika nyumba ya kifalme.
and have been born in a house of chiefs.
Kwa hiyo hatupo tu kama watu fulani fulani.
So we are not there as a normal person.
Ni kweli kabisa sisi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme.
It is really we are a good generation.
Lakini tusipoelewa ndani ya ufalme, mimi kama mimi
But if you don't know, in the kingship, me,
ninapaswa kufanya nini ili niweze kusogea?
which things could I that I can move?
Nitabaki kujivunia kuwa kwenye ufalme,
I will be proud in myself that I am in kingship, but I can never get a change.
lakini siwezi kupata mabadiliko. Siwezi kupata mabadiliko.
But I can never get a change.
Waraka wa kwanza wa Yohana
A first book of John, chapter 3, and verse 1, the Bible told us,
sura ya 3 mstari wa kwanza unasema, tazameni ni pendo la namna gani
see how beautiful love
alilotupa Baba kwamba tuitwe wana wa Mungu.
which God gives us, that we can call a son of God.
Anasema na ndivyo tulivyo.
And they said that is how we are.
Lakini ukiendelea kusoma anasema hata hivyo haijajulikana
But if you continue to read, the Bible told us, even though it is not known, how will we look, how will we appear?
namna tutakavyokuwa. Maanake kuna namna ambayo bado tunaingojea.
So there is a time we wait, how will we appear?
Sasa tukibakia katika neno hilo,
So if we stay in that word,
tutaendelea kujipa matumaini kwamba sisi Mungu ametupenda,
we will comfort ourselves that God has loved us, God has redeemed us, has kept us from the sin.
ametukomboa, ametutoa dhambini. Lakini bado kuna swali.
But there is a question.
Wakristo wengi tumebaki katika shida,
Many Christians, we see in problems.
tumebaki katika changamoto, tumekuwa katika hali ya kudumaa.
We see in challenges. We see in fighting each other.
Kuna mambo hayatokei, kuna mambo hayatendeki.
There is things which not happen. There is things which not happen.
Ni kwa sababu inawezekana hatujaelewa nafasi zetu ndani ya kanisa, nafasi zetu katika jamii, nafasi zetu katika taasisi,
It is because maybe we don't know our place in the church, maybe our place in society, maybe our duty in a certain place we are, maybe our duty in a family.
nafasi zetu katika familia. Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Naomba tufungue Biblia zetu.
Let's open our Bible.
Biblia zetu, kitabu cha Waamuzi.
Let's open our Bible.
Kitabu cha Waamuzi.
A book of Judges.
Haleluya.
Waamuzi sura ya 13
Book of Judges, chapter 13,
kuanzia mstari wa 2
from verse 2 to verse 5.
mpaka wa 5. Haleluya. Waamuzi
The book of Judges,
sura ya pili,
from
sorry, Waamuzi 13, Waamuzi 13 kuanzia mstari wa 2,
Judges chapter 13,
mstari wa 2 mpaka wa 5.
from verse 2 to 5.
Nitasoma kwa Kiswahili alafu mtumishi atasoma kwa Kiingereza. Biblia inasema palikuwa na mtu mmoja wa Sora, wa jamaa ya Wadani, jina lake akiitwa Manoa, na mkewe alikuwa tasa, hakuzaa mtoto, hakuzaa watoto. Malaika wa Bwana akamtokea yule mwanamke akamwambia, tazama wewe u tasa, tazama wewe sasa u tasa, hauzai, lakini utachukua mimba, nao utazaa mtoto mwanamume. Basi sasa jihadhari na kuomba, usinywe divai wala kileo, wala usile kitu kilicho najisi. Mstari wa 5, kwani tazama utachukua mimba, nawe utazaa mtoto mwanamume, na wembe usipite juu ya kichwa chake, maana mtoto huyo atakuwa mnadhiri wa Mungu tangu tumboni, naye ataanza kuwaokoa Israeli na mkono wa Wafilisti.
I'm going to read from book of Judges. And there was a certain man of Zorah of the family of Danites, whose name was Manoah, and his wife barred and bare not. And the angel of the Lord appeared unto the woman, and said unto her, Behold, now thou art barren, and bearest not, but thou shalt conceive and bear a son. Not therefore be aware, I pray thee, and drink not wine or strong drink, and eat not any unclean things. For lo, thou shalt conceive and bear a son, and no razor shall come on his head, for the child shall be a Nazarite unto God from the womb, and he shall begin to deliver Israel out of the hands of Philistines.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Unaona habari ya mtu mmoja
Here you see a story of one man
ambaye aliitwa Manoa.
whose name was Manoah.
Sitaki kuzungumza habari za Manoa,
I don't want to talk about the story of Manoah,
lakini nataka nizungumze habari ya mtoto ambaye alikuwa ameandaliwa
but I want to talk about a son which will be prepared for the special purpose.
kwa kusudi maalum. Kwa kusudi maalum.
For the special purpose.
Ukisoma mstari wa 8,
If you read verse 8, verse 8, Manoah,
mstari wa 8, Manoa amepelekewa habari na mke wake
he was being sent a message with his wife,
kwamba nimetokewa na mtu wa Mungu,
and there is a man of God appeared on me.
nimetokewa na malaika
There is the angel of God appeared for me, and they told me this message.
na amenieleza habari hii.
And Manoah, even though he
Manoa pamoja na kupokea habari aliyopewa na mke wake,
received a message which he got from his wife, and they take a stage.
akachukua hatua. Maandiko yanasema akaenda kuomba, akamuuliza Mungu.
The Spirit says he's going to pray and he's going to ask God.
Kwenye mstari wa 8 alitamani Mungu amwelekeze
In the verse 8, in his desires, God can give him direction so he can understand his son who is going to be born first,
ajue huyo mtoto anayezaliwa kwanza ni wa aina gani,
kind of his son, kind of his son.
ni wa aina gani, apewe na mazingira
He can get in the environment
ya kumlea.
of how to treat him.
Tutamtunzaje?
How can we treat him?
Tutampokeaje?
How can we receive?
Tutamfanyaje?
How can we do?
Wakristo wengi baada ya kuokoka hawamuulizi Mungu, nimeokoka, umenikomboa, nimetoka dhambini, nifanyeje ndani ya kanisa lako?
Many Christians, after being saved, they can't ask God, I have been saved. You have been redeemed. I have come from sin. How can I do in this church? How can I do?
Nifanyeje? Huduma yangu ni ipi?
How is my ministry?
Kazi yangu ni ipi?
How is my work?
Nimekuja kufanya nini?
I have come to do his work.
Usipopata maelekezo, usipopata maelekezo, ukajua nafasi yako, hauwezi ukapata hatua nyingine, hauwezi ukabadilika.
Sorry? If you can get a You and understand your chance. You can't. You can't get in another area. You can't. You can't change.
Ndio maana nikasema tumeokoka, sisi ni Wakristo, tuko kanisani, lakini kuna swali, kuna maswali.
That's why it says we have been saved. We are the Christians. We are in church. But there is a question. There is a many questions.
Kwa nini hakuna mabadiliko?
Why there's no changes?
Kwa nini tuko kama tulivyo?
Why we are still there?
Kwa nini tunaonekana bado tuna changamoto, lakini Biblia tunasoma, tunapewa matumaini, maunabii yanatolewa, maunabii yanatolewa,
Why we are still that there are many challenges. But the Bible, we read the Bible and we give a hope. Sorry? The prophet has given to us.
na maombi tunafanya kila wakati,
And every day we get in prayers.
sadaka tunatoa sana.
And we give our offerings.
Kwa nini hakuna mabadiliko?
Why there is no any changes?
Kwa nini hakuna mabadiliko?
Why there is no any changes?
Hatujajitambua,
We are not understanding ourselves. We are not understanding ourselves.
hatujajitambua. Asubuhi ya leo, na iwe ni nafasi, na iwe ni nafasi
This morning, sorry, it may be a chance for man in church.
ya mtu ndani ya kanisa amuulize Mungu kama Manoa alivyouliza, huyu mtoto tutampokeaje?
They can ask God, as a man asked, this child, how will we receive him?
Tutafanya fanyaje?
How will he do?
Alitamani aelewe, aelewe, ajue.
He desires to understand, to know.
Kwa hiyo namba moja ya sababu zinazofanya Wakristo wengi kubaki wamedumaa ni kuto kujielewa ndani ya kanisa,
So the first things is the reasons which makes many Christians to remain the place they are is by lack of knowledge, their chance in the church.
kuto kuelewa nafasi zao ndani ya kanisa.
They don't know their church, their responsibility in the church.
Wakati mwingine unakuja kanisani, unaombewa,
In other times, you came in church and you've been prayed, and you give your offerings,
unatoa sadaka, askofu na wachungaji wanakuombea kwa sababu kuna biashara unafanya mahali,
and the pastor and the archbishop pray unto you, because maybe you do a business in some places, maybe you do your work some places,
kuna kazi unafanya mahali, na unatamani kuona umeinuka,
and your desires may be to be promoted.
lakini kumbe wakati unaanza
Maybe the time you start, you don't ask God, this business I do, which way can I do?
haukumuuliza Mungu, hii biashara ni sahihi kwangu? Ni kwa sababu uliona kuna mtu ana genge
It is because you see, there is a man who have a boutique there, and maybe he get a lot of customers, and you are going to open like him.
na anauza vizuri, na wewe ukaenda kufungua genge. Ni kwa sababu uliona
It is because you see, there is a man with a supermarket, and they have many customers, and he going to open a supermarket also.
kuna mtu ana supermarket anauza vizuri, na wewe ukafungua supermarket. Ni kwa sababu uliona kuna binti anaimba vizuri kanisani
It is because you see, there is a one sister who is a good singer in the church, and when he sings, many people are blessed.
na akiimba anawabariki watu, lakini kumbe Mungu amekuleta kanisani sio kwa kuimba.
Sorry.
Mungu amekuleta kanisani sio kwa kuimba,
Maybe God has bring you in church not by singing.
amekuleta kama muombaji.
God has bring you in church by praying.
Manake usipoelewa hiyo nafasi,
Because if you don't know your responsibility,
utaimba na hautawabariki watu.
you will sing and you will remain as you are.
Utaimba lakini hautasogea.
You will sing, but you will never change.
Utaimba na hautaendelea.
You will sing, but you will never continue.
Lakini ukielewa nafasi yako, kama wewe ni muombaji, ukakaa kwenye eneo la kuomba, utamwona Mungu.
But if you know your responsibility, that you are a prayer man, and you will stay in that area, you will see God.
Umemuona kuna kijana akisimama kuhubiri, watu wanabarikiwa.
You have seen there is a young man who is standing and preach, and then people are blessed.
Haukumuuliza Mungu, nafasi yangu ni ipi ndani ya kanisa?
You don't know, you don't ask God your responsibility in church, in the church.
Ukaanza kuhubiri,
And you begin preaching.
hauwezi ukaendelea, hauwezi ukainuka, maana sio nafasi yako.
You can't even develop. You can't even be promoted because it's not your responsibility.
Ni muhimu kuelewa nafasi yako ndani ya kanisa.
It is important to understand your responsibility in the church.
Ukiijua nafasi yako, ukaitumikia nafasi yako, Mungu anakuinua katika nafasi yako.
If you understand your responsibility and you do according to your calling, God will promote in your responsibility.
Hakuna aliyebarikiwa akiwa nje ya kusudi.
There is no one who prays. If he do out of his purpose, every people are blessed if they are in their purpose.
Watu wote wanabarikiwa wakiwa ndani ya kusudi. Unataka kubarikiwa, lazima ujue nafasi yako,
If you want to be blessed, you must know your purpose.
lazima uelewe nafasi yako.
You must know your place.
Namba mbili, sababu ya pili inayosababisha watu washindwe kuendelea
Second reason which makes people don't Don't develop.
Ama washindwe kufikia hatima zao, Ama washindwe kulifikia kusudi la Mungu.
Don't reach their desire. Don't reach the purpose of God.
Namba mbili ni kutembea katika njia isiyo ya Mungu.
Second thing is to work in long way.
Kutembea katika njia isiyo ya Mungu.
To work in long way.
Inawezekana umeelewa nafasi yako ndani ya kanisa,
Maybe you have understand your chance in the church,
lakini ukaitumia nafasi yako hiyo ukiwa nje ya njia ya Mungu.
but you use that chance out of word of God.
Kila safari unayokwenda kuna njia lazima upite.
Every way you make, there is a way you have to pass.
Ukikosea njia hauwezi ukafika salama.
If you miss the way, you can't reach where you go.
Biblia
The Bible told us.
inasema katika Mithali 14 mstari wa 12, kuna njia ionekanayo machoni pa mtu ya kuwa ni sawa, lakini mwisho wa njia hiyo anasema ni mauti,
The Bible told us in the book of Proverbs, Proverbs chapter 14 and verse 12, there is a way which seems before a man that it is a good way, but in that way there is a death.
Ni mauti.
There is a death.
Maanake kuna njia ambayo inawezekana umelibeba kusudi lako
It is mean that there is a way which it is seems maybe you are in your purpose and you are working by that purpose.
na unatembea katika ile kusudi, lakini ukajichagulia njia, ukajichagulia njia ambayo sio ya Mungu, Utaua kile ambacho
Sorry? But you choose your own way, which is not a God's way. You will receive things which you are bearing.
umekibeba. Njia ya Mungu ya kukupeleka kwenye hatima yako, ya kukukamilisha kwenye kusudi lako,
The word of God to reach to your destiny, to reach to your purpose, it has its function, and you have to follow.
ina kanuni zake na lazima uielewe kama mtu aliyeokoka.
As a man of himself, if I want to bless him, maybe I want to save, maybe I want to be changed, maybe I want to be promoted.
Ninataka kubarikiwa, ninataka kutumika, ninataka kubadilika, nataka kuinuliwa. Ni njia gani ninapaswa kupita?
Which ways may I pass it?
Isaya 35.
Book of Isaiah chapter 35.
Isaya 35
Isaiah chapter 35
mstari wa 8.
and verse 8.